Kama hii vibe ya Steve Kay, kidogo ni favor tu, ni favor tu ya Mwenyezi Mungu saa zingine pia.
Mm. Hey, Umesema ni old school hapo kiasi.
Hizo haziniingiangi.
Na maybe akiabadilisha aanze kupiga urban Luhya, maybe unaweza badilisha nini mtazamo wako kwake.
Yeah, naweza badilisha ya pia. Okay, na support wasanii wote, but sasa kuna vibe ingine mi niingiangi tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kama unapiga vitu za kina Guka walipiga kitambo.
Mhm. Mbe omugasi bwangu oyo mbomugasi bwana, hiyo ngoma ilikuwa imeua bana hizo enzi zake eh.
Okay, hizo enzi, but sasa
Saa hii wewe utambui mambo kama hiyo.
mi sitambui vitu kama hizo. Mtu aandike wimbo itiririke, tuone hizo nini za ushairi zikitiririka, kupanda kushuka, nini vitu kama hizo.
Mhm. Yeah.
Unajua huu ni mwandishi.
Sheria za kiarudhi ama ni inaitwaje hizo sasa hizo masheria hizo gani hizo?
Yeah.
Halo halo, leo na siku zote, jana kama leo, hapa ni ndani ya CB Media TV 254 na hii ni Sauti ya Sanaa. Hapa ndo tunazungumzia ishu za usanii. Hapa ndo tunajua msanii gani kakuja kwa game, nani katoka kwa game, nani kaenda chini, nani kapanda. Hayo yote hapa ndani ya CB Media TV 254 ndio tunajua msanii gani kasema, nani kafanya vituko vituko za hapa na pale. Yote hapa kwenye set ni Double B Jose na niko na mgeni leo, mkali wa wakali, anaangusha mistari kuangusha. Mgeni mwenyewe ni nani? Wacha tumjue. Karibu karibu ndani ya CB Media TV 254.
Yes, asante sana.
Haya, hebu ambia mtazamaji unaitwa nani? Unajua mimi nakujua, lakini mtazamaji anaweza kosa kukujua.
Okay, mimi mwenyewe kwa majina naitwa Francis Inondeli, nikipiga mziki wa kiasili ya Kiluhya. Jina yangu ya stage naitwa Inondeli. Ukitafuta Inondeli kila mahali utapata Inondeli, ndio msanii wa muziki ya Kiluhya, secular music.
Inondeli ndani ya nyumba anaangusha kuangusha mistari. Yes, anapiga secular Kiluhya to be specific. Anawakilisha pale akina Bien. Kuna Ino anakamna ubaya.
Ubaya sana sana.
Kamna ubaya. You know.
Yes sir.
Sahi kwa muziki tuseme uko wapi? Muziki imekuweka wapi? Level gani?
Kwa sahi siwezi sema niko viwango za juu ama niko viwango za chini.
Mhm.
Najaribu kujisukuma consistency kidogo hapa na pale, kurekodi muziki, nione next wasanii wafans wangu watasema nini.
Mhm. Yeah.
Like this year nimeachilia ngoma tatu na leo naangusha dude lingine tena pale YouTube.
Mhm. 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 Unasema leo leo.
Leo leo.
Mambo ni kama hayo. Ino anaangusha kitu pale YouTube leo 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 tu.
Yeah.
Tegea pale, fika pale, fanya kujua ama taka kujua anaangusha nini. So muziki ya Kiluhya inafanyika, inaweza fanyika ki hip hop, ifanyike kibongo, ifanyike kihangla, ifanyike kisikuti. So we unafanya style gani sasa?
Yeah, muziki ya Kiluhya iko na genres tofauti.
Kweli?
Kuna wale wana rap, kuna wale, but mi napiga Luhya urban.
Mhm.
Napiga aina ya muziki ya Kiluhya, si ile ya kitambo, si yani si old school.
Mhm. Mhm. Mhm.
Napiga ni kama imefuata sheria za utunzi, iko na hizo ma repetition nini vitu kama hizo.
Mhm. Mhm.
Ni vitu za kisasa, ni kisasa, ukisikia ni kisasa ndio, lakini ni lugha yetu ya kiasili ya Kiluhya.
Vibwagizo nini? Mhm. Yeah.
So tunaita Luhya urban. Hiyo ndio mtindo wetu, mtindo napiga.
Luhya urban. So hebu nipe wale ambao maybe wanapiga Luhya urban ndio nijue. Unajua ukiniambia fulani anapiganga Luhya urban, najua okay.
Okay, kuna wasanii kadhaa wenye wametokea hii generation yetu wanapiga Luhya urban.
Mhm. Mhm.
Kuna mtu kama Starkid Boy, kuna Mango Music, kuna Matata 24 wanapiga Luhya urban.
Mhm. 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 Mhm.
Ni Luhya but iko advanced kidogo, si ile vitu za kitambo, ni version ya kisasa.
Mhm. Yeah.
Iko na vibe yake tu.
Mhm.
Yeah.
Ah, Matata.
Nimemsikia sana, anatesa mitandao mbaya sana.
Yeah.
So like tukiangalia pale sasa kwa mambo na muziki, nataka nikuulize specific, Vaida anafanya type gani?
Yeah. Faida. Faida napiga Luhya Urban bado. Yaani ile yake ni mtindo wa kisasa.
Yeah.
Yeah, bado yako kwa hii class ya Luhya Urban.
Na yule ni Mbukusu anaitwa nani? Steve Kay.
Huyu ako more of tradition, more of traditional. Hizo ni za kitambo kitambo.
Yeah.
Hizo ni bado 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 bado.
Bado hajaamka. Okay. Ukiangalia pale mziki ya Western, ni nani unaangalia unasema nikipiga kama huyu nitakuwa nimefika level yangu?
Yeah. Okay. Mi mtu unipeanga inspiration mzuri sana huyu Harry Richie Vaida.
Yeah.
Yeah.
Vaida.
The guy is talented. Ukisikia utunzi wake iko mature.
Yeah.
Unajua huyu mtu anajua kuandika, anajua chenye anasema. Yeah.
Na kwa Vaida, wale ambao wanasema kwamba yeye maybe amedandia wale wasanii wakubwa wakubwa ndiye akuje kutokea, wewe mbona umuoni hivyo?
Okay. Kudandia, kila mtu ako na venye huwezi zaliwa tu na ujikuze mwenyewe mpaka ukuwe na mzazi, unaona, mwenye amekulea, si ndio?
Yeah.
Hata kama wazazi wamekufa, kuna ule mwenye atakulea
Yeah.
wa nje, si ndio? Maybe inaitwa adoption. Yeah. So yeye amelelewa na wasanii wengine. Same way hata ule msanii mkubwa alilelewa na mtu mwingine. Huwezi toka tu from nowhere. Hata ukuwe talented, lazima ule upitie kwa mikono ya mtu mwingine ndio ujue hapa mashimo mashimo ni wapi hapa na pale.
Yeah.
Yeah.
Wow. So ni vizuri tu adandie mwenye anataka kudandia, bora afike mahali anafika.
Yeah. Yeah.
Hata train ukiishika tu mkia, bora tu ikufikishe destination yako, wewe uko safe.
Njia ni nyingi za kuwa panya. Unaweza kutumia rat rat, utumie rungu, bora ufike, bora ikufe, bora ikufe.
Ama ukimbize mpaka ichoke. Iko sawa kabisa.
Yeah.
Katika Western umeniambia Vaida ndio vibe yako, anapiga vile unapenda.
Yeah. Yeah.
Ni msanii gani pale unaona yenyewe hajafika level ile, lakini bado
Viwango zake ziko juu lakini
bado una kulingana na wewe unaona hajafika bado?
wapo wapo juu huwezi penda kila kitu.
Ya kweli.
Kama hii vibe ya Steve Kay kidogo ni favor tu, ni favor tu ya Mwenyezi Mungu saa zingine pia.
Umesema ni old school hapo kiasi.
Ah, hizo haziniingiangi.
Na maybe akiabadilisha aanze kupiga urban Luhya, maybe unaweza badilisha nini mtazamo wako kwake.
Yeah, yeah. Naweza badilisha ya pia. Okay, na support wasanii wote, but sasa kuna vibe ingine mi niingiangi tu. Ni kama unapiga vitu za kina Guka walipiga kitambo.
Mbe omugasi bwangu oyo mbomugasi bwana, hiyo ngoma ilikuwa imeua bana hizo enzi zake.
Okay, hizo enzi, but sasa
Saa hii wewe utambui mambo kama hiyo.
mi sitambui vitu kama hizo. Mtu aandike wimbo itiririke, tuone hizo nini za ushairi zikitiririka, kupanda kushuka, nini vitu kama hizo.
Yeah.
Unajua huu ni mwandishi.
Sheria za Kiarudhi ama ni inaitwaje hizo sasa, hizo masheria hizo gani hizo?
Yeah.
Haya, tukikuja tena kwa mambo na muziki, wewe sasa
Yeah.
kuna vile ulikuwa umeniambia kwamba muziki kuna pahali imekufikisha, si sana, si chini, lakini uko level ya wastani.
Yeah. Yeah.
Umepatana na challenge zipi kwa muziki?
Challenges ziko kwa mziki. Kitu ya kwanza, mziki inahitaji ujue mashimo, mashimo sana juu utarekodi wimbo, si ndio? Utaimarket aje?
Yeah.
Utakaa nayo kwa nyumba usikize na bibi na watoto na nini yako? Hapana, haujajisaidia.
Yeah.
Ujue kudistribute mziki zako, ujue utamarket wapi, si ndio?
Yeah.
Ujuane na ma DJ nini vitu kama hizo. So watu wengine wanaenda pale na mtu anataka kulipisha na huna pesa. Maybe unataka wimbo icheze Citizen ama KTN ama NTV na huna do, anakuambia leta 5K ama 3K na huna.
Yeah.
Unaona? Itabidi sasa umetulia. Hizo ni challenges ziko kwa muziki. Lazima ukuwe na pesa ndio ufanye muziki.
Yeah.
Yeah.
Kuwe na pesa kwanza, ujue mashimo, ukuwe na pesa na urafiki kwa sana.
Ujue mashimo. Na urafiki mingi sana. Yeah. Urafiki.
Sawa sawa. Any other challenge maybe yenye umeface?
Okay. Muziki nayo iko na challenges nyingi bana. Juu unaweza toa wimbo, wewe umeiona iko sawa, mafans waikatae.
Yeah. Stress.
Yeah.
Stress itakupiga hata unaweza zamani hata niache kuimba bana. Juu hajakubali.
Wow.
Wimbo ni mzuri, ukipigishia mtu anasema "Eh, wimbo ni kali." Lakini ukiupload hakuna views.
Hakuna.
No, haisongi.
Wow. Hiyo nayo ni challenge kubwa sana.
Yeah.
Sasa mi nataka nikuulize hivi. Sasa hii uko na jina. Inondeli ako na jina Western.
Yeah.
Issue ya warembo unafanya namna gani wakikufuata nyuma?
Warembo ni kujicontrol. Kujicontrol tu, huwezi penda kila kitu. Huwezi penda kila kitu. Lazima msanii pia ukuwe na nini class yako, ukuwe na inaitwaje? As in, huwezi kuwa tu msanii. Yeah, ukuwe na msimamo wako by the way.
Msimamo wako tu. Yeah.
Juu msanii ni kioo cha jamii, kitu ya kwanza. Ukijiingiza kwa mambo ya mahusiano hapa na pale, utapata umechoma, umeanikwa mitandaoni, unaona? Yeah.
Na sasa hao watu ndio wanakuwa, tuseme mademu wanainua sana wasanii.
Yeah.
Ndio tuseme amekaa ama amekuapproach ama haja kuapproach, unaona tu kenye anataka tu, intention zake ni hizi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Utamuondokea vipi pale ndio ikuje ikue like hujamhurt bado aendelee kuwa follower wako?
Yeah. Oh, saa zingine una maintain ile good friendship.
Yeah.
At least akicomment unamreply. Anaona ni kama uko interested, but in real you hauko interested, unajua is my big fan, vitu kama hizo.
Yeah. Wow. Wewe uko na mpenzi, bibi ama namna gani?
Mimi personally, me I'm married bana.
Yeah.
Married.
Okay. Hapo sasa ndio nataka nikuulize maybe swali langu, na wale wasanii ambao nimekuwa nikiengage na wao nimewauliza pia na walinipatia majibu yao.
Yeah.
Wife yako anakubaliana na kenye unafanya? Like you know, ameenda kurekodi, akona issue na wewe uko kwa studio ama bado lazima akufuate nyuma kwa simu? Uko kwa studio kweli? Hebu niweke hiyo sauti ya studio nisikie.
Okay. Mi personally nilimuoa nikipiga mziki na alinipenda juu ya mziki, unaona? Labda siwezi jua, alinipata nikipiga mziki.
Yeah.
Mbona akuja anikataze akishafika kwangu? Akishafika kwangu anikataze nisifanye hiyo. Na hiyo mziki ndio hiyo mziki namletea chakula kwa meza.
Yeah, hii gender hiyo kuwa tofauti bana.
Mimi sifanyi kazi ingine, mimi napiga mziki peke yake.
Yeah.
So,
Na in case maybe fan amepiga, naongea wa kike, amepiga usiku simu.
yeah.
Unajua venye dunia iko. Ni aje my dear, ni aje babe.
Yeah.
Na ni fan.
Hizo okay.
Yeye anaichukulia vipi?
Hizo vitu ziko. Fan anaweza kupigia hata maybe hata client. Nyumba ziko na maneno. Mtasukumana kidogo but mrudi in terms.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ukitoa ngoma,
Yeah.
tuseme sasa mi nimetoka studio, nimeupload YouTube, anaweza chukua simu yake apigie wawili watatu awambie, hey, mume wangu kuna kazi amefanya pale, hebu ingia pale kwa mitandao iangalie.
Yeah.
Anaweza fanya hivyo.
Yeah, she is supportive. Yeah, ushare nini zangu. Hata TikTok anaweza piga challenge vitu kama hizo.
Usiwachilie huyo mtu. Kwa nini? Wengi wanalia bwana. Ako na mtu wake tu, lakini lyrics line moja tu hivi.
Ajui.
Ati unaimbanga nini kwa studio? Kilio iko mingi, unajua tu hawa wasanii wako wanalia tu hapa yenyewe, mpenzi wangu hafanyi kunisupport kwa njia yoyote.
Yeah. Yeah. Yeah, nina marafiki wengi wenye tunafanya nao kazi. Wengi unapata mtu ana complain. Maybe mama hataki nifanye muziki, nikifanya nikienda huko anaona ni kama naenda kuchukua watu wasichana wengine vitu kama hizo.
Yeah.
But me personally, muziki ni kazi bana.
Yeah.
Muziki ni kazi. Muziki si raha, ni kazi. Unaenda pale unaenda kutafuta kipato. Unaona?
Na hii mambo na mavixen sasa, unajua wale wanadada wanakuanga wamebarikiwa sana, shape nini, uso umeng'arishwa sasa. Ukishafanya video na wao maybe kuna vile unakuwa uko tempted maybe kuja kuchukua namba yake uongee naye kisiri, ama wewe ni mtu straightforward?
Kuchukua namba ya Vixen si issue. Unaweza, lazima ukuwe na namba za ama Vixen hata 1000 ukuwe nazo.
Yeah.
Unaweza hitaji mtu next time. Unatafuta Vixen upate. But chenye mna converse ndo kitu ya maana, unaona?
Yeah.
Huwezi sema ati uko na namba ya Vixen, sasa waanze kutumia vibaya.
Yeah.
Kitu ya kwanza ukitumia mtu mwenye unafanya naye kazi, heshima itakuwa. Haiwezi kuheshimu. Yeah.
Hawezi kuheshimu. Wow.
Lazima maintain lane yako. Yeah.
Napenda msimamo yako. Wasanii wachache wako na huo msimamo, wachache sana wako na huo msimamo. Na kweli inaonekana unataka kupeleka hii game to another level.
Yeah.
Nikisema sasa, nikikuja hapo kwa another level kutoka Western, mziki yako unataka kwanza upige pale Western peke yake ama unataka uipeleke Kenya wide,
Kitu ya kwanza, yeah.
Africa wide ama worldwide?
Tunataka muziki wa Kiluhya iende ikuwe international hata. Juu muziki wa Kiluhya inakuwa streamed everywhere, hata US wapi, unaona. Ndio maana sisi tunapiga hii Luhya urban, tunachanganya hata ndani Kizungu na Kiswahili. Unapata saa zingine tunachanganya hizo mistari tu, si Kiluhya tu peke yake. Unafika mahali unaweka Kiswahili, mahali pengine unaweka Kizungu. Yeah.
Sahi kwa muziki yako venye unaipiga, ndio Kiluhya mtu aendelee kukusikiza sana, ndio kuwe consistent kwa game. What are you bringing new to the Luhya music yenye itabidi watu wanategea like Inno anatoa nini tena, mbona amekawia kutoa? What new are you bringing to the industry?
Chenye tunaleta mpya kwa industry saa hii, tunajaribu kuangalia muziki wa Kiluhya imekuwa ikipigwa hapo nyuma na instruments kama guitar, guitar tu maybe na drums, but sasa tunajaribu kuweka ndani keyboard nini vitu kama hizo, ikae modern, unaona.
Yeah.
So watu wakisikiza muziki wanasema hey, hii vibe ni safi, unaona.
Yeah.
Tukae hiyo.
Na sahii kuna vijana wengi wanatoka shule, kila kijana anataka kushika mic, yeye ni msanii na wanatoa vitu kali.
Yeah.
Nini kitakufanya wewe ukue uko bado uko top, like watu wanazungumza bado Inno hajatoa ni nini kweli?
Yeah.
Hebu ulizie Inno mbona hajatoa? Nini kitakufanya ukue like hii competition ukue uko top, like ukue above it?
So mimi Okay. Lazima nikuwe unique juu mimi nafanya live music.
Yeah.
Live music. Mimi hata nikienda stage saa hii niitwe stage, sitaenda na muziki wangu wenye nilirecord. Mimi nitapanga instruments hapo nipige live venye nilirecord kwa studio.
Wow.
Yeah.
Wewe unapiga yako tu hapo kama drum set, keyboard hapo, magitaa, hata saxo inaitwa saxophone ama ni namna gani?
Hapo tu. Drum set iko hapo, keyboard iko hapo, magitaa, instrument, yeah. Yeah. Watu wanaonekana live wakipiga muziki.
Eh? Wow. Enyewe hiyo sasa challenge ukileta hivyo, wewe utabaki tu uko pale top.
Juu mtu atakuja na wimbo yake aweke hapo kwa nini aanze kuimba nayo akirudia. Ikizimwa anapotea.
Hiyo playback.
Hiyo playback music ikizimwa anapotea. But mimi nita maintain, naweza nini na mafans wangu.
Yeah, una engage na mafano one two.
Yeah, na engage na mafans pale 1 2 1 2, unawapea mic na kitu kama hiyo.
Na bado inapigwa hapa live.
Na bado inapiga ni hapo wana feel hiyo utamu wa muziki.
Hiyo feeling iko live tu.
Muziki ni tamu, yeah.
Eh.
Yeah.
Wow. Iko sawa kabisa. Now, do you feel like hawa vijana wenye wanatoka shule wanaleta unnecessary competition kwa game of music?
Yeah. Well, competition is necessary kwa music. Isipokuwa competition isipokuwa hakuna venye wasanii watakuwa hardworking kuandika vitu mpya ama nini.
Yeah.
Juu mtu ataona ah, si mimi niko tu peke yangu.
Yeah.
But competition ikiwa unapata hata ule msanii mwenye ako pale juu ameandika kitu kali, juu anajua huku nyuma ni kubaya, ni kubaya, anafuatwa.
Yeah.
Yeah.
So competition wewe unakubali tu wakuje.
Yeah, competition yafaa ikue.
Eh.
Personally na nini competition ikue.
Utasema nini kuhusu gospel music ya Western?
Gospel music ya Western. Yeah, mi personally venye naona gospel music ya Western kwa sawa, juu mi sipendangi kuingilia mambo ya Mungu sana. Mambo ya Mungu haina makosa. Mambo ya Mungu inanga makosa.
Eh. Wow.
Ukikosoa Mungu si vizuri. Wacha industry ya gospel ikae, si tufanye secular. Siku yetu ikifika tutafanya gospel.
Yeah.
Yeah.
Kuna wale wasanii ambao wako na plan ama wao kuwa na plan ya kupiga kiki ndio wafike top. Uko na hii fikra ama wewe unasema tu Mungu mbele, bidii, kiki kando?
Kiki nayo, kiki unajua unafaa upige na ikuwe ionekane kama kitu real. Ukipiga real kiki ikae kama ni faking, Mafans hata atakataa. So mi husema kazi yangu iniuze. Acha nipige muziki tamu. Mafans waseme hii leo umechoma, hii leo umefanya poa, si ndio?
Yeah.
Yeah.
So hakuna kiki, straightforward.
Straight forward. Straight forward, pige muziki.
Na in case ikuje itokee, kuna zingine zitakuja zitokee tu automatic. Utafanya namna gani?
Ikitokea lazima pia ujitetee, labda unachafuliwa tu jina, utajitetea. Utajitetea kulingana.
Do you think Mulamwah na Ruth K wake sahii ni kiki wanapiga ama ni kweli wamezambaratika?
Hiyo ni kiki bana, hiyo ni kiki bana.
Oh, unamaanisha watakuja kurudia na tena.
Hiyo ni hawa wasanii wakubwa, unajua wanafika mahali wanakosa content kabisa.
Yeah.
Juu kitu ya kwanza hawa jamaa si watu wa kurekod ama ni kupiga muziki, si ndio?
Yeah.
Hao wanafanya vitu tu fans waongee.
Yeah.
Yeah. Fans wakishaongea wanapata ile fan base yao ina grow. Unaona?
Mpaka hapa kwa kufika mpaka kwa kutuma nudes kwa parents bado inakuwa ni
Bana. Sasa Kenya unafanya kitu funny upate pesa.
Wow.
Kenya ukifanya tu kitu mzuri hakuna venye mtu atakusikiza. Sikiza muziki zinawika sahii Kenya. Muziki tu za funny funny inakaa comedy comedy, unaona?
Wow. Hivi utakuja kubadilisha uache kupiga sasa Luhya urban, usonge maybe uanze kupiga sasa maybe afrobeat ya kizungu maybe, ama upige bongo like this type, like unafaa are you like having any plans kutoka kwa Luhya urban kwenda kwa another genre?
Yeah. Sina plans kama hizo. Mi personally nilianza na kuandika nyimbo za Bongo Flava. So nilivyokuwa nikiziandika hizo nyimbo za Bongo Flava nikaona ni kama tunaingilia mtindo wa watu na tunaacha yetu.
Ule wetu sasa.
Yeah. So nikaamua acha nirudi kwa muziki wa kiasili. Nataka tuiweke level yake. So tunaimix tukaifanya ikuwe Luhya urban. Si Luhya tu. Unajua kuna categories kwa Luhya music. Kuna hiyo inaitwa mtivo, sijui ni nini nini. So tunachukua hiyo mtivo tuna combine na inatengeneza Luhya urban.
Yeah. Yeah.
Yeah. Hiyo ndio kitu tunajaribu tufanye ikuwe kitu international. Hata ukipiga hiyo so hii ni Luhya urban.
Wewe unapiganga instrument gani? Ni gani unasikia like nikishika keyboard niko fit, nikishika guitar niko fit? Which one unasikia like ukishika tu hivi unaweza tamba nao mbaya sana?
Mi ni drumist, at the same time mi ni percussionist.
So una isikuti eh?
Yeah.
Noma sana.
Mi ni drumist, mi sigudi sijui kupiga, mi napiga hii drums hii ya kawaida hii, ya kawaida hii na hizi percussions pia najua kuzigonga.
Eh, ni drum set ya kawaida tu. Yeah. Wow. So bado kuna zile session wewe unakuwa nazo maybe like unaweza funza msanii mwenzako like
Yeah. Yeah, nimefunza watu wengi drums. Nimefunza watu wengi drums. Na wananisaidia sana maybe nikiwa na shows juu msanii hawezi kalia drum ukiwa event.
Tena ndio uko kwa mic tena.
Yeah. Inafaa engage na fans huko mbele vizuri.
Yeah.
So napata wale maboys wenye nilifunza drums wananisaidia.
Yeah. Okay. We, ni noma, ni noma, ni noma.
Yeah.
Na mziki lazima isonge to another level.
Yeah.
Saa hii wakati unapiga mziki yako sasa,
Yeah.
uko live, tunazungumzia live. Kuna wale mademu wenye wanakuja wamesikia wamebambika sana na ngoma venye umepiga,
Yeah.
amekurushia panti kwa stage, una handle aje hii? Ni wewe una handle hii story ama kuna watu wako wenye wana handle hii story?
Okay. Msanii ukiwa kwa stage, vitu kama hizo zitokee, uko na wale watu wanakusurround, uko na maybe security yako nini, vitu kama hizo.
Yeah.
Wewe hufai kushughulika na vitu kama hizo.
Ah, okay.
Juu ukishughulika ni kama uko concerned na, yeah, uko concerned na hiyo kitu sana.
Oh. Sahii uko na management, uko na lebo yako ama like unapiga hii muziki kivipi? Uko na management ama wewe mwenyewe unajisimamia?
Sasa hivi mi siwezi sema niko na management ama nini, but mkono wa Mungu tu umenizunguka. Niko na marafiki wengi katika industry. Nimewambia hii industry yafaa kuwe na urafiki sana. So tuko na lebo moja pale Nairobi, hapa Nairobi inaitwa Shams Media. The guys mi wananipigia mziki zangu, wananifanyia marketing vitu kama hizo, but sasa kiurafiki tu.
Yeah.
Yeah, kiurafiki tu.
Wow.
Siwezi sema ni management ama ni nini. Yeah.
Umepiga kolabo Yoyote ile, na uko na plan za kupiga collabo ama namna gani?
Kolabo nimepiga moja na Star Kid Boy na Marvin TZ.
Yeah.
But niko na plans za kupiga kolabo nyingi hapo mbele.
Hivi karibuni wewe unataka kupiga collabo na nani?
Hivi karibuni kazi tunapanga, hata Harry Richie tumepanga kazi, bado iko studio.
Yeah. Umepata shida katika kuorganize collabo, maybe like umeitishwa pesa like mingi kuliko juu lazima utoe kichele. Maybe excess ama maybe msanii mwenye ulikuwa unataka upige naye collabo amekuignore maybe in one way or the other.
Mi personally sijaipata shida kama ya kuitishwa pesa juu ya kolabo. Juu kuna mtu anaweza kuapproach anakuambia, "Hey, no, nataka tuandike wimbo," alafu apotee. Unaona? Utamtafuta. Si yeye alikutafuta. Yeah.
Wow.
Unanyamaza tu. Siku atakuwa ready atakutafuta.
Yeah. Wow. Na we maybe umejaribu kutafuta tuseme kama Arrow Bwoy.
Bado, bado, bado. Bado.
Maybe kama umejaribu kumtafuta kuna challenge umepata like hawachukui simu, maybe they are not responding au wakubwa.
Mi personally sijaipigia ati msanii mkubwa ati anipee usaidizi ama nini. Najaribu nijisukume one day venye nitafika ile level nataka, mtu asiseme enda alinieka hapo. Unaona?
Yeah.
Yeah.
Wow. Napenda venye unajisukuma bana. Hiyo spirit iko fit.
Si ati mtu aseme mi bila mimi hangeweza.
Angeweza.
Unaona?
Yeah. Wow.
Pia una fight kimwanaume.
Saa hii band yako sasa unaiona wapi in 2 years time?
In 2 years time, tutakuwa mbali, mbali sana, mbali. Juu zile mipango zenye tuko nazo, mikakati tumeweka, nafaa tukuwe tunapiga shows mingi sana in 2 years to come.
Yeah.
Sahii preparations zenye ziko ni hatari sana, hatari sana.
Hivi saa hii wewe umeanza kupata kichele kutoka kwa muziki?
Yeah. Muziki inalipa. Muziki inalipa.
Hapo sasa ndio inaleta kwa swali langu. What do you do with your earnings?
With my earnings?
Ya muziki.
Okay. Hapo ni vitu personal juu niko na family, niko na nini, investment zangu pia lazima nirusharushe pale.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna wasanii ambao wanasema, "Hey, nimeteseka. Ishaingia kichele. Hey, visiwa vya Pemba na Zanzibar."
Party after party.
Kujifungua kwanza. Unaona?
Kupigia mwili pole si mbaya, but kuna viwango ya.
Yeah.
Kuna viwango pia uangalie kesho. Kesho itakuwaje? Usikule leo umalize leo.
Wow. So like una do investment na maybe una do maybe something yenye unaona like ni ya kukupatia mapato tena kesho.
Yeah.
Saa hii muziki ikuje ikatike tu ya haiko tena.
Muziki hakuna muziki kabisa.
Itabidi hakuna muziki sasa. Unarudi Western kushika jembe ama kuna kitu ingine unafanya inakusimamia inaweza kusustain?
Mimi personally, mimi ni designer.
Wow.
Muziki ikikatika hivi nitaendelea na design.
Na design.
Yeah.
Wow, kuna wasanii wengi ambao wako huku nje na muziki katwe tu kutoka kwa maisha yao kwisha. Yeah.
Na lazima ukuwe na kitu na at least skill ama nini, kitu umejifunza ukajua.
Yeah.
Juu muziki inaendanga na time pia. Unaweza pata time yako ikifika utang'ara.
Yeah.
Na tena kuna time ya mtu mwingine ikifika yeye atang'ara, wewe utakuwa chini.
Atang'ara chini.
Ile time uko chini, so ukuwe na vitu zako unafanya.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Tukifika mwisho mwisho wa show yetu ya sanaa, Masauti ya Sanaa, mtazamaji akupate vipi kwa social media handles?
Okay, social media handles zangu najiita Inondeli kila mahali, Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, kila mahali. Na song zangu ziko kila platform, iTunes, Boomplay, unaweza stream on Inondeli. Hivyo tu.
Hiyo tu Inondeli.
Hivyo tu.
Wow. Hakuna kitu ingine Inondeli, KE ama nini?
Inondeli, Inondeli.
Inondeli. Yes. Ni Inondeli ndani ya majengo ya CB Media TV 254. Fika pale kwa mtandao.
Inondeli. Kila platform, kila streaming platform. Tuanze na YouTube, Inondeli. Ingia Facebook, Inondeli. Ingia pale X, Inondeli. Instagram, Inondeli. Ukitafuta Boomplay utampata kama Inondeli. Kuna vitu ameangusha pale. Fika pale, angalia kazi yake. Pia vile vile usisahau kuwatch, kusubscribe na kushare content yote tunafanya hapa CB Media TV 254. Tegea kujua ni story gani tunakam nayo. Jua msanii gani akasema, nani kafanya, vituko ni mingi zinatendeka huku nje. Ni hapa hapa kwa Sauti ya Sanaa, CB Media TV 254. Until next time, stay tuned. Piga muziki na ipeleke na ipeleke zaidi.
Yes. Asante mazee.
Ondokea kiki, ondokea kiki.
Ah, kiki nayo tunaondokea mazee.
Sawa kabisa kabisa.
Safi safi. Haya.